Usimwage damu ya watu isiyo na hatia. Utajuta wakikugundua, utalia, utakosa pa kujificha. Kama unavyoona, wanatoka katika nchi kubwa duniani inayoitwa Amerika, na tunaye aposto yuko hapa, ni mhubiri mkubwa duniani, lakini uzuri zaidi ameguswa kuliombea taifa letu la Tanzania. Na sisi kama watumishi wa Mungu tumeona ni vyema tuzungumzie kuhusiana na amani katika taifa letu. Amani ni kitu ambacho ni muhimu katika nchi yetu ya Tanzania. Tanzania hatujawahi kugawanyika. Tanzania tumeshikamana kuliko super glue. Tangu tumepata uhuru enzi za baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere, taifa letu la Tanzania, we are making tremendous progress. We are walking with the unity. Hatujawahi kuwa separated. Tumeshikamana. Nilitaka kuzungumza kutokana na ibada ya siku ya leo, kesho na kesho kutwa. Mimi ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Makao makuu yetu yako hapa jijini Dar es Salaam. Ndugu zangu, tunaelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi. Unaona scenario nyingi zinazozidi kutokea zinawakatisha tamaa watu, haswa wa mama na wa baba wenye watoto. Wanakosa amani ya kuishi katika taifa lao, kitu ambacho kinashtua mioyo ya watu namna ya kulala, haswa wanapowapeleka watoto wao shuleni, wanapowapeleka watoto wao kwenye eneo la kucheza, wanapokwenda kazini, wakiwaacha watoto majumbani kwao. Ningependa niseme maneno mawili machache, mawili kwa ufupi, kwamba hakuna utajiri, hakuna heshima itakayotokea kwa kumuua mtoto wa mtu. Hakuna. Na sisi kama watumishi wa Mungu hatutakubali, hatutaridhika na mtu yeyote, mzee kwa kijana, mbibi kwa mama, atakaye wagawa na kuwatia hofu wa Tanzania wenzangu, kwa sababu kipindi hiki kumefumka mambo mengi tunapoelekea katika kipindi cha uchaguzi. Mara watoto wapotee, mara watu waonekane wamekatwakatwa mikono. Haiwezekani. Watu jamani, waende shule. Mtu anajifungua mtoto kwa operation, wewe unakuja kumchukua mtoto wa mwenzako unamkata mikono ili uwe nani na ili iweje? Hautakufa. Tunasababisha Watanzania walale kwa hofu, watu wasifanye kazi zao kwa amani, wakifikiri watoto wao kama hawatakuwa salama. Kila saa mtu anakuwa anapiga simu, vipi watoto wameshatoka shule, wako salama? We can't do that in our country. Hatutakubaliana. Sisi kama Watanzania kwa ujumla wake, haswa ni katika viongozi wa dini, tunalaani hicho kitendo. Na watu kama hao sina uhakika kama wanaweza kuagizwa na kiongozi wa dini yeyote. Hakuna kiongozi wa dini katika dini zote katika taifa anayeweza kuthubutu kumwagiza mtu ili afanikiwe kimaisha eti amtoe mtoto wa jirani yake. Haiwezekani. Lakini wito wangu, naomba nitoe tu picha hii kwa ujumla wake, ni elimu kwamba akipatikana mtu ana tatizo hilo asihukumiwe kwa haraka na asiuawe. Tuwatumie viongozi wa dini kabla ya jeshi la polisi. Wakisha wakamata, wamewafikisha polisi, tuwatumie viongozi wa dini. Akishagundulika ni Mkatoliki au Mpentekoste, basi Wapentekoste wakamwandame, wamhoji na kumwombea sala ya toba. Akitubu aeleze pia nani aliyemwagiza. Akishaeleza nani aliyemwagiza, basi tunamwombea sisi, tunamwacha mikononi mwa polisi, tunarudi mtaani. Yawezekana akasamehewa na Mungu, lakini serikali ikamhukumu, bado hata kwenda jehanamu, atakuwa ameiokoa roho yake. Lakini atakachotusaidia zaidi ni nani aliyemwagiza watoto wadogo ili Wauawe awe tajiri. Na amewaagiza wangapi? Hii hali ya kuchukua mtu na kumhukumu kwa haraka haraka au wananchi kuchukua sheria mikononi na kuua, tunapoteza ushahidi wa mambo mengi sana ambayo ingetusaidia kung'oa mizizi, sio kukata mti. Tunataka kung'oa mzizi. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, viongozi walioko hapa wana semina ya kuhakikisha sisi kama Watanzania tunaheshimu Ukristo kwa ujumla wake. Imani ya Ukristo inaheshimika. Yesu wetu aliyekufa na kafufuka tunamuenzi. Lakini pia tumeongea na wenzetu kutoka Kenya, kutoka Amerika kwamba tuiombee Tanzania na tumwombee Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kazi anayoifanya ni kubwa. Kazi anayoifanya ni kubwa kwa ukubwa wake. Jamani, unaona migogoro inayotokea. Mama wa watu ametulia na anafanya kazi kubwa sana. Tumwombee mama katika kipindi hiki awapate washauri wazuri wasiokuwa na hila, wasioweza kumshauri mambo ya kumfarakanisha na viongozi wenzake, wanaoweza kuamua mambo kwa utulivu wa kina zaidi, kuhakikisha taifa letu la Tanzania linabaki kuwa na amani. Lakini pia katika ibada zetu tumeandaa ibada maalum ya kuombea ndugu zetu kutoka Marekani, USA, kuhakikisha na wao kwa kuwa wako kwenye kipindi hiki cha uchaguzi, na wao Mwenyezi Mungu awasaidie wafanye shughuli zao za siasa kwa amani na utulivu. Kazi yetu sisi watumishi wa Mungu kuhubiri. Kama nchi inaingia kwenye migogoro, hatuna watu wa kuwaelekeza, wote wanaishia barabarani na kumwaga damu na kuuana na hivi. Kwa hiyo tumeandaa ibada hii special maalum ya kuungana na Wakenya na Watanzania wachache, maaskofu kwa ujumla wetu na watumishi wa Mungu wakubwa duniani kutoka nchi kubwa duniani mashuhuri kabambe Marekani. Na huyu ni mhubiri mkubwa, ni mwanamke lakini jasiri, anayeweza kuvunja mfupa kwa mikono yake. Mama huyu ni mhubiri, amefanya kazi, mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Jana alikuwa Bunju kwa bishop pale, amefanya miujiza ya ajabu nilihudhuria juzi. Ni mama ana nguvu za Roho Mtakatifu, amejaa neema ya Mungu. Tunajivunia sisi kama Watanzania kumwona mama kama huyu anaongoza delegation hii kubwa kuleta wokovu katika Yesu Kristo katika taifa letu. Kesho tutakuwa hapa Kimara Bonyokwa kwa Askofu Paulo Bendera ambaye ndio mimi. Hapa juu nasikia watu wanafanya ibada ya praise, na kesho kutwa na Jumapili tunafunga. Lakini lengo letu ni kuwaeleza Watanzania kwamba unaweza ukafanikiwa na ukatajirika. Mama amekuja atawaombea wafanyabiashara, wanasiasa, wafanyakazi, walioumizwa ndoa, vijana wa kike kwa wa kiume, wazee kama wenzangu, wa kunizidi na walioko chini yangu, wa kike kwa wanaume. Atawaombea mama yetu hapa. Amekuja amejawa nguvu za Yesu kuokoa na kuponya. Kwa hiyo usiende kwa waganga, usipige ramli, usiende kujivika mashuka meusi, usijitoe watoto kuua watu, usimwage damu ya watu isiyo na hatia. Utajuta wakikugundua, utalia, utakosa pa kujificha. Ndugu zangu, Watanzania wenzangu, tuombee nchi yetu. Unaweza kufanya siasa na ukapita bila kumuuza mwenzako, bila kuchukua mtoto mwenzako, kumnyonga. Kwa nini unanyonga? Sasa kwa mfano, ukipata cheo kwa kunyonga, ukipata cheo kwa kumwaga damu ya mtu au kumsingizia tu mtu afukuzwe, haya, umekuwa kiongozi. Kesho na kesho kutwa wewe utakufa na cheo chako, utazikwa na cheo chako, utazikwa peke yako, watoto wako sitawacha hatiani. So utasema mwisho watakutaja ukishakufa. Hakuna kilichofichwa ndugu yangu hapa duniani, siri huwa zinafichuka tu.
Kuiombea taifa lenu na kuzungumza na taifa kwa ujumla.
The Lord has a word for you that I'm going to release before I pray.
Na Bwana Mungu analo neno kwa ajili yenu ambalo nitalisema kwenu kabla sijaomba.
The Lord says to you, Tanzania,
Bwana Mungu anasema nanyi kama Watanzania,
you are not to fear in the seasons ahead.
hamtakiwi kuogopa chochote katika majira yoyote yaliyoko mbele yenu.
You must trust that God is with you.
Lazima muamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nanyi.
You must pray and stand firm
Lazima muombe na kusimama imara
in all the strength that Christ carries on your behalf.
katika ile nguvu yote ambaye Kristo ameibeba na kuiweka ndani yenu pia.
It is very important that you do not lose hope during this season.
Ni jambo la muhimu kwamba ninyi hamtakiwi kupoteza matumaini katika majira kama haya,
This season does not need to be scary for you.
kwamba majira kama haya haihitajiki ninyi muwe watu mliojaa hofu.
You see the news, you see all these bad reports.
Mnaangalia taarifa za habari, mnapata taarifa mbaya sana kwenye vyombo vya habari,
But you need to know that the Lord is with you.
lakini lazima mtambue kwamba Mungu yuko pamoja nanyi.
He has a plan for your nation.
Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya taifa lenu.
He doesn't just have peace for your nation.
Si kwamba Mungu anayo amani tu kwa ajili ya taifa lenu,
He has healing for your nation.
lakini pia ana uponyaji juu ya taifa lenu,
He has truth for your nation.
lakini pia ana ukweli kuhusiana na taifa lenu.
And so with this word of encouragement,
Kwa hiyo kwa neno hili la kuwatia moyo,
the Lord wants you to understand that you can call on his name during this time.
Bwana anataka muelewe ya kwamba mnaweza mkaliitia jina lake katika majira kama haya,
Do not shrink back in fear.
wala msitetemeke na kurudi nyuma kwa hofu,
Do not let the witchcraft scare you.
wala msihofu juu ya uchawi, usiwatie hofu.
The Lord is much greater.
Mungu ni mkuu zaidi.
The power of the cross and Jesus Christ is much greater.
Ile nguvu ya msalaba wa Kristo Yesu ni nguvu kubwa zaidi.
You can trust the power is greater than all witchcraft.
Mnaweza mkaiamini ile nguvu ambayo ni nguvu kubwa zaidi kuliko uchawi.
Stand firm in that power that's available to you.
Endelea kusimama imara katika ile nguvu ambayo inapatikana kwa ajili yenu.
Pray and trust his name.
Endelea kuomba na kuliamini jina lake Mungu.
Okay, I'm going to pray for Tanzania.
Sasa nakwenda kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania.
I'll let you her name, say her name, the president. I'm going to pray for the president first, for her.
Nitakwenda kumwombea Rais Samia Suluhu Hassan kwanza, rais wa Tanzania.
Lord, we just lift up the president of Tanzania.
Baba, tunamuinua rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lord, I just declare your blessing over her.
Bwana, ninatamka na kutangaza baraka juu ya maisha yake.
I declare your covering over her.
Naomba ukamfunike kwa ulinzi wako.
We release your will to work through her,
Tunaachilia mapenzi yako yakafanye kazi ndani yake,
that you would give her strength as the elections approach.
kwamba utampatia nguvu wakati majira ya uchaguzi yamekaribia.
We just pray that you would fill her with strength and vision
Tunaomba ya kwamba ukampatie nguvu pamoja na maono yanayofaa ili aweze kuliongoza taifa hili.
to lead this nation. And we just bless her, Lord.
Na tunambariki sana sana, e Bwana.
And Lord, I release peace over the nation of Tanzania.
Na pia Bwana, ninaachilia amani juu ya taifa letu la Tanzania.
I pray and I come against
Na ninaomba huku nikienda kinyume kabisa, na pia ninavunja
and I break all powers of witchcraft
nguvu zote za ushirikina na uchawi
that would rise up in this season of elections.
ambazo zinaweza zikainuka katika majira haya ya uchaguzi.
We declare it will have no power.
Tunatangaza ya kwamba hizo nguvu hazina uwezo wowote,
And we break all the power now in the name of Jesus Christ.
na tunaharibu uwezo wote wa nguvu za giza katika jina la Yesu.
No witchcraft, no curse, no witchcraft spells or works
Hakuna uchawi, hakuna laana, hakuna kazi zozote za ushirikina
can come against the power
ambazo zinaweza zikaenda kinyume na nguvu ya Bwana Mungu.
of the Lord. Trust the power of the Lord, Tanzania.
Tanzania inatangaza kwamba lazima muamini nguvu ya Mungu.
And Lord, I declare
Na Bwana Mungu, ninatangaza
that your will will be done in the elections.
kwamba mapenzi yako yatafanyika katika uchaguzi huu ujao.
I declare that your plan will go forth
Ninatangaza kwamba mpango wako ndio utakaoendelea
for peace and healing in this nation.
kwa ajili ya uponyaji na amani katika taifa hili,
In the name of Jesus Christ.
katika jina lake Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Askofu Juma wa kanisa la Christ Magnified Church, Mombasa, Kenya. Ningependa kuzungumza na ndugu zetu, majirani zetu wa Tanzania, taifa ambalo tunaliheshimu na kulipenda. Na majira haya ambayo yanayokaribia ya uchaguzi, nataka kuwaomba kwamba Watanzania ndugu zetu, nyinyi ni watu wa amani. Kwa hivyo naomba ya kwamba amani ikapate kudumu, amani ikapate kuwa katika mioyo yenu.
Ili ya kwamba uchaguzi unapokaribia kuwe kuna utulivu wa hali ya juu. Hebu kama mmetazama runinga, mmeona taifa letu la Kenya vile mambo yanavyokwenda. Maduka yanavunjwa, vitu vinaibiwa, mali za watu zinaharibika, zinachomeka, barabara zinachomeka. Taifa likiwa halina amani, vitu kama vile vikitendeka, taifa ile stability, yani infrastructure ya taifa linaharibika. Kwa hivyo amani ikiwa imetawala taifa, mambo yanakwenda vizuri. Ukichoma duka la ndugu yako Mtanzania, umemtia hasara. Ukiua Mtanzania, umeweka taifa kwenye hasara, kwa sababu umepoteza maisha ya mtu ambayo yule hata hakuna siku atakapoamka, umepoteza maisha yake. Ya nini kupoteza maisha ya ndugu zetu? Ya nini upoteze maisha ya mtu? Na waomba Watanzania wenzangu, ndugu zetu, tafadhali tushike amani wakati unapokaribia uchaguzi, na viongozi ambao wanaotaka viti, tafadhali tufanye hata kampeni zikifanyika ziwe kampeni za amani. Chuki haisaidii, vita havisaidii. Kinachoweza kuleta uwiano katika taifa ni kitu kinaitwa amani. Amani ikiwepo, taifa linakuwa na nguvu. Ile stability taifa inapata inakuwa stability iliyo ya maana.
Kwamba amani kwanza inaanzia kwa mtu binafsi. Sisi tunaamini kabisa kama wanashirikisho la amani ulimwenguni kwamba amani inaanzia kwa mtu binafsi, alafu inakuja kwenye familia, alafu inaenda kwenye jamii, inaenda kwenye taifa na mataifa. Sasa kama tupo katika mazingira ambayo mtu mwanaye ameenda shuleni, jioni mtoto harudi, kwanza amani ya mtu binafsi kwanza inaharibika, alafu ukienda mbali unakuta amani ya familia inaharibika, amani ya jamii inaharibika, na amani ya taifa inaharibika. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe tu kwamba wale ambao wanajihusisha katika vitendo kama hivyo, nina imani kabisa kwamba kuna mahali ambapo wanamwabudu Mwenyezi Mungu, watakuwa wako chini ya viongozi fulani wa kiroho. Basi waende wakatubu, wamrudie Mungu, waachane na kufanya mambo ya jinsi hiyo, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi: ukiua kwa upanga nawe utakufa kwa upanga. Usije ukategemea kwamba umepoteza maisha ya mtu au ya mtoto wa mtu, umemwaga damu yake, alafu ukafikiria katika maisha yako hapa duniani yatakuwa ni maisha ya amani. Sisi viongozi wa dini au sisi waumini tunaamini kwamba utakuwa unaishi maisha ya shida hapa duniani, maisha ya kuwaza. Ina maana ile amani ile ya mtu binafsi kwanza ile wewe mwenyewe utaipata, kwa sababu wakati wote utakuwa unajisikia kuhukumiwa. Lakini vile vile hata maisha yako baada ya hapa duniani, maana tunaamini kwamba kuna ulimwengu wa mwili ambayo ni dunia hii tuliyokuwa nayo, lakini tuna ulimwengu wa kiroho ambayo ni spiritual world, kwamba tunaishi yes, lakini bado tuko on transit. Baada ya maisha haya hapa duniani, tunategemea tutakuwa na maisha mengine marefu zaidi, maisha ya kiroho. Kwa hiyo kama tumeanza kumwaga damu za watu, damu za watoto wa watu wasiokuwa na hatia, maana yake tutakuwa tumejiharibia maisha hapa duniani, lakini na maisha ya dunia ya kiroho. Ina maana hatutaiona mbingu au hatutaiona pepo, kwa sababu tayari tumefanya mambo mabaya sana. Huenda ikawa mtoto huyu angekuwa ni waziri wa miaka ijayo, huenda ikawa angekuwa ni rais wa miaka ijayo, huenda ikawa angekuwa ni daktari, angekuwa ni mwanasheria, Angekuwa ni mkuu wa mkoa, angekuwa ni mbunge, lakini tayari tunakuwa tumesha haribu maisha yake. Kwa hiyo sasa, kwa mambo ya aina hiyo, sisi tukiwa kama viongozi wa dini, ukweli tunaomba tulitilie hili swala mkazo kwenye nyumba zetu za ibada, kwa waumini wetu, kwa sababu bila shaka anayechofanya hicho kitendo, kama alivyosema balozi wa amani Bishop Dr. Paul Bendera, kwamba hawa watu hawa maana yake watakuwa wanatokea kwenye sehemu fulani, pengine kwenye shirika fulani au dhehebu fulani au dini fulani. Kwa hiyo sasa hao ndio wanaoleta matatizo. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema hivi kwamba ili pia tuweze kumsaidia mama yetu au rais wetu kwa hili kwenye nchi hii, tunatakiwa tutembee na mambo makuu matatu. Lazima pawe na upendo, alafu pawe na amani, alafu na maendeleo. Kama tukizingatia hivi vitu vyote vitatu kwa pamoja, tukitembea navyo, alafu tukaangalia msingi wa imani, yani tukamwamini kabisa kiongozi wetu aliye juu, alafu na msingi wa matendo na wale ambao wanamsaidia wakafanya majukumu yao vizuri, basi tutakuwa tumeendelea kufanikiwa zaidi na zaidi na zaidi. Mungu amsaidie sana kiongozi wetu au rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya katika nchi hii ya Tanzania ili atufikishe salama.
Jina ninaitwa Mchungaji James Kalage wa kanisa la Bethel Assemblies of God pale Bunju B. Nimshukuru Dr. na Askofu Paul Bendera, lakini pia Askofu Ebeneza Mwang'ombe, lakini pia tunaye Apostle Liberty Hayes kutoka pale Florida, Marekani, kwa jambo zuri na la baraka kabisa ambalo wameliongea kuhusiana na amani ya Tanzania. Lakini bila kusahau Askofu John Juma kutoka pale Mombasa, Kenya. Ndugu zangu wa Tanzania, niseme hivi, hakuna kitu kizuri na kikubwa katika maisha yetu kama amani. Amani inatufanya sisi tuwe pamoja, lakini pia amani inawafanya hata kama ni wanafunzi wanaosoma wasome kwa amani mashuleni. Lakini sambamba na hilo, huwezi ukafanya biashara kama taifa halina nini? Amani. Huwezi ukaenda kazini kama ni mwajiriwa wa serikali au kwenye sekta binafsi kama hakuna amani. Na amani kabla haijasambaa kwenye jamii, amani huwa inaanzia kwenye familia zetu. Tumeona migogoro mingi kwenye nchi ya jirani, lakini ukifuatilia sana kabisa, kabla hiyo migogoro haijafika kwenye jamii, yamkini kwamba ilianzia kwenye familia zetu. Kwa hiyo niwaombe hivi ndugu zangu wa Tanzania, sisi ndio watunza amani, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea uchaguzi mkuu, tunahitaji tuwe pamoja, tunahitaji tushikamane. Taifa letu sifa yake kubwa ni amani. Tumeshikamana kwa amani, hatuna ukabila, hatuna udini, hakuna Uislamu wala hakuna Ukristo. Sisi sote tuko nini? Pamoja. Nani wa kuitunza amani ya Tanzania? Ni sisi wenyewe wa Tanzania. Nani wa kuipigania amani ya Tanzania? Ni sisi wenyewe wa Tanzania.